Habari za wakati huu. Kama ilivyo kawaida, tupo kukujuza yale tunayoyafahamu na yanayojiri kila itwapo leo. Na leo tunayo habari njema kutoka katika vyanzo vyetu vya habari ambavyo tunapata taarifa tofauti tofauti kuhusiana na wachezaji. Tukiangalia sasa hivi sakata kubwa linaloendelea ni kuhusu swala zima la usajili na kuachana na baadhi ya wachezaji waliowahi kuhudumu katika vipindi vyao kutokana na hatua moja ama nyingine ya maboresho ya kuendelea kuweza kuimarisha vilabu vyetu. Sasa kuna baadhi ya timu zinawaachia wachezaji na timu pekee tunayoizungumzia kwa leo ni Simba Sport Club. Kabla hatujaendelea, napenda ni kuombe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Ulimwengu wa Maarifa, tunaomba uendelee kusubscribe ili uweze kuwa karibu nasi katika kipindi chote hichi ambacho tunaweza kupata taarifa tofauti tofauti kulingana na sakata zinazoendelea. Tukigusia kidogo upande wa wananchi, tumeona kuna madeni na wamezuiliwa wasiendelee kusajili wachezaji wapya. Nao watakapokuwa tayari wakianza kusajili, tutawapa updates, lakini kwa sasa tusizungumzie sana upande wao kwa sababu hawajaonyesha ni nani wanayemwacha na ni nani wanayemleta kwa wakati huu wanapoenda kupambana katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Turudi moja kwa moja kwenye ajenda yetu. Leo tunataka tumzungumzie mchezaji mashuhuri baada ya jana tulivyomuona John Raphael Bocco na akawa amepewa mkono wa kwaheri, mkono wa shukrani katika hatua alizozifanya, na pamoja na kwamba alikuwa ameshafika hatua ya kuwa mwalimu wa vijana, mwalimu wa timu ya vijana wa Simba. Tuliona jana ameachiwa, lakini leo tunamuona mshambuliaji midfield tuliyekuwa tumemzoea mashuhuri na aliyekuwa akifanya vizuri katika nafasi zake tofauti tofauti, japo katika hatua moja na mbili kumekuwa na upungufu, na leo naona amepewa mkono wa kwaheri Bwana Saidoo Ntibazonkiza. Sasa tuendelee kidogo kabla hatujaona kwa nini je, ni sahihi ama ni wakati salama Ntibazonkiza kuachiliwa na Simba Sport Club. Tuangalie historia, tuendelee kumfahamu Saidoo kabla hajaja Simba, alikuwa ni kapita wapi, alifanya nini, matukio yake alikaaje. Tutajaribu tu kupitia baadhi ya mambo ambayo Ntibazonkiza amewahi kuyafanya kabla hajajiunga na Simba. Katika historia ya safari ya michezo ya Ntibazonkiza tunasema kwamba Ntibazonkiza ni mshambuliaji wa pembeni, lakini pia ni mwenyeji kutoka nchi ya Burundi. Ntibazonkiza alijiunga na Yanga tu siku moja baada ya kuigaragaza timu ya Taifa Stars Tanzania. Siku ambayo Yanga na Taifa Stars walicheza na Burundi, ndio siku pekee ambayo Ntibazonkiza alilamba saini kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo hata Simba kumuona Ntibazonkiza walianza kumfuatilia kwa ukaribu baada ya Ntibazonkiza kuikanyaga nchi ya Tanzania kupitia mlango wa wananchi. Timu ya taifa ya Tanzania, Ntibazonkiza anayo historia ya kipekee katika safari yake yote ya michezo. Tunasema kwamba Ntibazonkiza ana historia ya kipekee katika soka la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Historia yake ni ya kipekee. Kwa nini historia yake ni ya kipekee? Tunaanza kwamba Ntibazonkiza alizaliwa Mei Mosi, na Saidoo Ntibazonkiza ambaye alithibitishwa kujiunga na Yanga jioni ya Oktoba 12 mwaka 2020. Alizaliwa Mei Mosi mwaka 1987 katika mji wa Bujumbura Burundi, na maisha yake ya soka yalianzia kwenye klabu ya Vito hapo nchini kwao Burundi mwaka 2003 hadi 2004. Mwaka 2006 alijiunga na NEC Nijmegen ambayo ya nchi ya Uholanzi akianzia kwenye timu ya vijana, na mwaka huo huo Novemba 18 akapandishwa timu ya wakubwa ambapo alidumu mpaka mwaka 2010. Kwa tunaona mwaka 2008, 2006 alivyohama akaenda timu ya vijana, lakini muda mfupi tu alionyesha uwezo wake na akapanda akaenda timu ya watu wazima. Akadumu mpaka mwaka 2010 na alifanikiwa kucheza michezo 70, lakini pia katika michezo yake 70 alifanikiwa kupata mabao 10. Mwaka 2010 alijiunga na klabu ya KS Cracovia ya nchini Poland ambako alidumu mpaka mwaka 2014. Unaona alivyohama kutoka kule alikotoka NEC alienda Poland ambako alicheza mpaka mwaka 2014 na alifanikiwa kucheza michezo 85 na kutupia mabao 17. Mwaka 2014 alijiunga na klabu ya Akhisar Belediyespor ya nchini Uturuki ambako alihudumu mpaka mwaka 2015 na kucheza michezo 13 tu. Lakini pia alipata bao moja. Mwaka 2015 alijiunga na Caen FC ya nchini Ufaransa ambayo kwa wakati ule ilikuwa inashiriki ligi kuu nchini Ufaransa, yani ligi 1, na kwa sasa ipo ligi 2, ambako huko alipelekwa timu B, yani KNB, ambako pia alicheza michezo yake minne na kutupia goli moja. Mwaka huo huo 2015 alipandishwa senior team kutoka ile KNB sasa kaenda senior ambayo ilikuwa ni KNFC ambako alidumu mpaka mwaka 2016 na kufanikiwa kucheza michezo yake 14 na kufunga mabao moja. Mwaka 2017 alijiunga na klabu ya FC Kaiser ya nchini Kazakhstan ambako alicheza msimu mmoja tu na kuifanya na kufanikiwa, ambako alihudumu kwa msimu mmoja tu na pia alifanikiwa kucheza michezo yake 10 na kufunga mabao mawili. Baadaye aliachana na klabu hiyo na kuwa mchezaji huru ambapo mwaka 2019 timu yake ya zamani ile ya Vito ikawa tena imemhitaji na ikamrudisha ndani ya kikosi chake. Kwa upande wa timu ya Burundi pia Saidoo alianza kucheza mwaka 2010 na amekuwa nahodha wa kikosi cha Intamba, yani Intamba Murugamba hiyo kuanzia mwaka huo, japo baadaye hiyo timu ilimkataa taifa, walimzuia kuendelea kujihusisha na masuala ya michezo ya kitaifa, lakini pia alikuja kufungiwa kutokana kutoitumikia timu hiyo kuanzia mwaka 2015 na baadaye tena alirejeshwa kikosini. Lakini leo baada ya pale akalivyomaliza kucheza huko ndo akawa amekuja mwaka 2020 akawa amepata sign ya Young African tarehe 12 Oktoba na baada ya mwaka 2020, na baada ya pale akawa ameenda kwa Geita Gold ambako pia alihudumu mwaka 2020 mpaka mwaka 2022, na baada ya pale akawa amekula sign kutoka Wekundu wa Msimbazi kuanzia mwaka 2022 mpaka mwaka huu 2024. Kila laheri Saidoo Ntibazonkiza, tunakutakia majukumu mapya. Mpendwa msikilizaji, hiyo ndo historia fupi kuhusiana na Saidoo Ntibazonkiza, na tunapenda ama tunakuomba uendelee kusubscribe channel yetu, uendelee kuwa nasi kwa kila hatua tunayoendelea kukujuza yale yanayojiri, na hivi punde tutakuja na wachezaji wanaoendelea kufuata katika hatua hii ya safisha ni kusafishe. Hii ni safisha ni kusafishe.
Ya vilabu vyote kuelekea msimu mpya wa 25 20 24 25. Kwa hiyo usiwe mbali na chaneli yetu, na ili uweze kuwa karibu na hii chaneli, bonyeza hiyo alama ya kengele baada ya subscribe. Ukisha subscribe, bonyeza hiyo alama ya kengele ili unapata hizi taarifa kwa wakati. Asante na.